Hewani Radio 47, Billy Mia hapa hivi na Mbaruk Mwalimu ndio tunaongea.
Bili, unanipigiaje tu hata hujaniambia utaniweka hewani, unaniambia niko hewani.
E bwana, nikikwambia mheshimiwa utakuwa busy kiasi.
Ah, hapana bana. Wewe unanijua, ukinihitaji hewani naweza kukuja.
Huwa ukatai.
Sasa wewe unanipigia tu kighafla hivi tu unaniambia niko hewani. Hiyo ni fair kweli? Alafu nikikata simu yako mnasema, oh, waheshimiwa hawashiki simu. Na wewe unaniweka hewani bila kuniambia niko hewani.
Nimekupigia hivi kwa sababu mheshimiwa unatatiza watu wa UDA sana mpaka wanatoa statement kwamba ukiwa kwenye interview wasije.
Ah, mimi sijali waje wasije, lazima ukweli utasalia ukweli. Kwani wasipokuja nitashindwa kuzungumza?
You know, I'm telling my brother here.
Mimi siwahitaji pale kwa sababu mimi siji kuzungumza na watu, nakuja kuzungumzia issues bana. Sikuji kudebate watu mimi.
Yeah, I'm telling my brother here kwamba inakuwaje chama kizima kinatoa statement kwamba wanaogopa. Hatujui kama ni statement ya kweli ama ni fake news, hatuelewi.
Fake news.
Lakini
Nani amesign hiyo statement?
Cleophas Malala
Si umpigie umuulize kama ni kweli kama ama ni fake, kwa sababu
Sinashangaa Billy Mia, namshangaa Billy Mia.
hashiki simu zetu.
Ah ah.
Unajua kiongozi akipigiwa simu anafaa ashike bwana.
sasa kama ashiki simu zenu, unajua mimi nashika simu zote za waandishi wa habari kila wakati.
Naam.
Lakini nimeshangaa wewe unanipigia unaniweka direct kwenye live radio na mimi hata sina habari. Sasa ungenikuta kama nimelala ingekuwaje?
Namshangaa Billy.
Ningeanza kukulaumu.
So mimi ndugu yangu, kile kitu mimi nataka kukuambia ni kwamba
Naam.
Naam.
kwanza kabisa mimi siendi kwenye interviews kwa kupangwa ama kuambiwa.
Naam. Naam.
Sijui nani yuko upande ule mwingine, kwa sababu mimi naenda kuzungumzia issues peke yake.
Issues. Yes.
I don't go to discuss people mimi kwenye interviews. Kwa hivyo sijali nani yuko pale, bora wewe uje useme ukweli, tutakuwa na mjadala.
And the truth shall set us free.
Kwa hivyo ukweli utakuweka huru. Kwa hivyo kama kuna swala lolote la kuzungumziwa, mimi huwa siulizi. Hata wewe ukinipigia simu uniambie nije kwenye studio zenu, sikuulizi nani atakuwa upande ule mwingine.
Naam.
Mimi nakuja kuzungumzia masuala ambayo yanahusu wananchi.
Mheshimiwa, nilikuwa naambia Billy Mia that statement was flagged fake news. Na akawa anabishana.
Mimi sijui kwa sababu mimi naweza kuzungumzia jinsi ambavyo ODM huwa ina deal na fake news.
Mnadili nazo vipi nyinyi kama chama?
Wakati ambapo nilisikia kwamba naona magazeti yakiandika taarifa kwamba kuna migogoro ndani ya ODM, nilitoa arafa rasmi, an official statement ambayo unaweza kuipata kwenye handles zetu za mitandao za kijamii, utaona pale nilitoa statement ambayo imesainiwa na mimi mwenyewe kama katibu mkuu kusema kwamba hiyo ni fake news.
Yes. Okay. Okay.
Kwa hivyo Mheshimiwa Malala ambaye ni SG wa chama, kama kuna statement ambayo inazunguka ambaye ni fake news, ni jukumu lake kuweka the record straight.
Naam. Yes. Naam.
Kwa hivyo mi naomba kwamba munge kama ajibu simu mnamtumia SMS, asipojibu SMS mnamfuata kwenye
Sasa nasema hivi mheshimiwa.
No, mheshimiwa yuko busy bwana.
WhatsApp.
Nasema hivi mheshimiwa.
Msipomfuata kwenye WhatsApp, ngoja, msipomfuata kwenye WhatsApp mnaenda mpaka kwa nyumba yake.
Naam.
Sasa tunajua mahali anaishi.
Mheshimiwa nasema hivi.
Siku ile alikujiwa.
Usiwaonee huruma.
Wakina nani sasa?
Mtu akija kwenye interview kama hajajipanga, deal nayo ngato gingato. Hakuna kuonea huruma hapa hivi. Lazima tusaidie mwananchi. Si umechaguliwa na wewe ni bongolala.
Sasa unajua nyinyi ndio watu wabaya kwa sababu kazi yenu ni kutia moto.
Huyu ni mtu mbaya, analeta siasa na fitina.
Kazi yenu ni kutia moto, kutia moto, kuongeza mafuta kwenye moto yani.
Imagine. Mheshimiwa, Billy Mia anataka kukushikisha handball uongee kitu alafu apigie Malala amwambie umesema. Sinamjua. Mimi najua Billy.
Edwin Sifuna, shukrani sana kushika simu yetu.
Nyinyi kazi yenu ni kuchocha nyinyi. Kazi yenu ni kuchocha, tunawajua nyinyi. Kwa sababu mnapenda fujo sana, mnapenda migogoro na mivutano ndio zenu.
Wanapenda mayhem. Billy Mia.
Unajua mheshimiwa, huyu co-presenter wangu ye ni the official liaison officer wa Cleophas Malala. Unaona? Ndio maana nimekupigia simu yeye.
Oh, yeye ni PA wake, yeye ni PA wake.
Ye ni PA wake. Unajua anasumbua hapa. Alafu anasema Malala shiki simu kwa sababu yuko busy.
Another fake news, propaganda.
Yako wapi? Ashiki simu kwa sababu gani?
Ati ako busy anahudumia wananchi.
Anahudumia wananchi katika nafasi gani? Kwa sababu mimi namjua yeye hana kazi nyingine yote ila wacha nisiseme kwenye
Usiseme mheshimiwa, kwa heri.
Mheshimiwa jiheshimu.
Kwa heri mheshimiwa, shukrani sana. Asante sana Edwin Sifuna.